Wawakilishi wa watu wenye ulemavu, wawakilishi wa asasi za kiraia, wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa vijana, wawakilishi wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo, kwani kikao hiki ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2020. Kipekee niwashukuru kwa kuitikia wito na kuhudhuria kikao hiki ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu. Karibuni sana. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume wakati wote inapohitajika, na mtakumbuka kwamba kipindi cha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tulikutana kama hivi leo na tume ilifanikiwa kuvuka malengo ya uandikishaji. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano huo wakati wote katika kipindi hiki ili malengo ya kufanikisha uchaguzi yatimie. Tume inaamini kuwa mafanikio ya uchaguzi wa mwaka huu yanatokana na ushiriki wenu, kwa kuwa mnawakilisha kundi kubwa katika jamii na wote mnafahamu kuwa jamii mnayoiwakilisha inajumuisha wadau wakuu wa uchaguzi wakiwemo wagombea na wapiga kura. Ndugu wadau, bila shaka mtakumbuka kuwa kabla ya kuanza kwa mchakato wowote wa uchaguzi, tume imekuwa ikikutana nanyi kwa ajili ya kuwapa taarifa na kujadiliana kwa pamoja. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020, na kama nilivyosema hapo awali, tume ilikutana nanyi kwa mara ya kwanza wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika kuanzia tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 20 Juni mwaka 2020. Mafanikio ya zoezi hilo kwa kiasi kikubwa yalitokana na ushiriki wenu katika kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kujiandikisha au kuboresha taarifa zao katika daftari hilo. Tume inawapongeza sana. Kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu hiyo. Kwa sasa tume inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa njia ya mikutano ya wadau kama inavyofanya hivi sasa, kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, sanaa, magari ya matangazo, kushiriki matamasha na maonyesho mbalimbali. Tume pia imeshirikisha wadau kwa kutoa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa asasi za kiraia 245 kwa Tanzania bara na asasi za kiraia 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Asasi hizi zilikidhi vigezo vya kupewa vibali na baadhi zimeendelea kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali nchini.
Maandalizi ambayo tayari tume imeshakamilisha ni pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na tume iliweza kutekeleza jukumu hili kwa kuendesha zoezi hili kwa awamu mbili, na zote naamini katika makundi wawakilishi nanyi pia mliweza kushiriki na mkaweza kuboresha taarifa zenu ili kuwa tayari kwa ajili ya uchaguzi. Kwa wale tume iliweza kuchakata baada ya kuwa imemaliza kukamilisha hili zoezi, tume iliweza kuchakata taarifa mbalimbali za wapiga kura pamoja na kuwaondoa wale ambao hawana sifa kwa mujibu wa sheria na wale ambao taarifa zao zimejirudia rudia, kwa sababu kwa mfano wale ambao unakuta wamejiandikisha kituo zaidi ya kimoja na mwisho wa siku anakuwa anabakishwa kwenye kituo cha mwisho ambacho alikiandikishia, ndio taarifa zake zinapatikana. Lakini katika vituo vingi vile ambavyo alikuwa amejiandikisha mara mbili au mara tatu, anakuwa nyuma ya daftari. Kwa hiyo anakuwa yeye hawezi kupiga katika vile vituo vingine, bali atapiga kwenye kituo cha mwisho ambacho ndicho kimemwacha kwa taarifa zake zote. Baada sasa ya kuweza kuchakata hizo taarifa, Kwa sasa tuna jumla ya wapiga kura 29,188,347 ambao na wapiga kura 29,000 na 59,507 wako Tanzania bara na wapiga kura 128,450 440 wako Tanzania Zanzibar. Hali kadhalika pia tuna jumla ya wapiga kura 566,352 ambao wameandikishwa na wenzetu wa ZEC ambao watashiriki kupiga kura ya kumchagua Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na pia wale wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kati ya hawa wapiga kura ambao ni milioni 29,183,347, wapiga kura 14,691,743 ambao ni sawa na asilimia 50.33 ni wanaume na ni wanawake, na wanaume pia ni asilimia 49.67 ambao ni sawa na 14,400 14,466,604. Tutuli ni kile kifaa ambacho kinamwezesha mpiga kura kuweza kupiga kura yake kwa siri, na tayari pia masanduku ya kura, lakili, fulana, lakili ni zile kamba ambazo zinafungia masanduku yale ya kupiga kura, kofia, vifaa vya elimu ya mpiga kura ambavyo vinakuwa vimeandaliwa. Tume tayari imeshaanza kusambaza hivyo vifaa na vingine viko katika maghala yake, kusambaza katika halmashauri mbalimbali ambazo zina uchaguzi, na pia kupeleka kwa ajili ya mafunzo. Tulipeleka kwa ajili ya mafunzo yale yalikuwa ngazi ya jimbo, wasimamizi wa uchaguzi wa jimbo na kata, na sasa hivi tena tumeshaanza kupeleka vile vifaa kwa ajili ya mafunzo kwa ajili ya wasimamizi wa vituo, makarani waongozaji ambao wataweza kutusaidia katika zoezi lile la kupiga kura.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.